Mtumishi wa Mungu, special prophet, nabii wa Mungu ambaye umeaminika ukawekwa kwenye kiti cha kinabii kwa ajili ya mishe maalum.
Ndio. Ndio.
Mbele yako niko na Thomas kutoka Babati mjini.
Mm.
Kaka huyo anasema ilikuwa mwezi wa 6 akapata nafasi ya kukuona ofisini. Anasema ilikuwa mwezi wa 6 akapata nafasi ya kukuona ofisini.
Mm.
Alipofika tu ofisini jicho lako likamuona, ukamwambia, kaka, ninaona ajali mbaya sana mbele yako ya wewe kufa au kuua.
Mm. Mm.
Anasema haikupita muda mrefu ulipomwambia hivyo, ukamwambia nataka uwe na imani kwa sababu hili jambo halitachukua muda mrefu, litatokea karibuni. Lakini kwa kuwa mimi ni nabii wa Bwana, ninaepusha hiyo ajali, haitatokea, lakini ishara utaiona ili uamini kwamba mimi ni nabii wa Bwana.
Mm. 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 Mm.
Anasema ikapita mwezi wa 6, mwezi wa 7 ukapita, mwezi wa 8 ukapita.
Mm. Mm. Mm.
Anasema mwezi wa 9 mwishoni, wiki iliyopita Jumatatu, anasema anatoka mjini kuendelea na majukumu yake.
Mm. Mm.
Barabarani anasema akakutana na bodaboda ambaye alitakiwa amgonge afe, lakini wakati anakwepa ili asimgonge, anasema gari lake lilipata ajali mbaya, likadondokea kwenye shimo. Isingekuwa maombi ya nabii, anasema leo wangemsahau duniani. Ushahidi tunao hapa, gari limeharibika vibaya mno. Watu walikuwa wamesimama kusubiria maiti itolewe, lakini walishangaa watu waliotoka kwenye lile gari. Anasema neno la nabii ni sheria, na leo amekuja kumtukuza Bwana kwa kuwa neno la kinabii ni sheria, na tunapaswa kuwa na imani isivyokuwa kawaida, kwa sababu tunaye nabii wa Bwana ambaye mbingu zimemwamini. Amekuja kumtukuza Bwana.
Mm. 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 Chai la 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 la. Gari imeharibika. Yaani hapa ni mtu hili ni shimo hili.
Hilo ni korongo, kalvati korongo refu. Ukiangalia hapa, hebu hapo kicheche.
Hebu anza tena ushuhuda wako. Endelea na ushuhuda wako kwanza.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Kaa, ngoja.
Mimi kwa majina naitwa Pasco.
Naomba wasalimie tena kanisa.
Shalom, shalom kanisa. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miujiza aliyonitendea. Mwezi wa 6 nilipata nafasi, nafikiri ulimuita, kuna shemeji yangu ulimwambia namuhitaji, unanihitaji mimi hapa nikanyage hapa. Lakini bahati nzuri nilifika hapa nikapata nafasi ya kuonana na wewe pale ofisini.
Mm.
Tulizungumza mambo mengi ya kifamilia kama unanikumbuka. Mimi ni mwalimu.
Nakukumbuka mwalimu.
Baadaye tulipoongea uliniambia mwaka 2019 ulitengewa ajali, na hiyo ajali ulitakiwa ufe. Lakini kwa uwezo wa Mungu haukudhurika kwa chochote na wala hukupata adhari, na kweli. Lakini baadaye mwaka 2022 tena ulitegewa. Na pale ukasema Mungu alikusaidia. Ukaniambia lakini kadiri mbeleni tunakoelekea kuna ajali mbaya utakuja kuipata, lakini nakuwekea mkono, nitakuepusha na hiyo ajali. Utatoka salama
Lakini ishara utaona.
na ishara utaiona. Basi nafikiri kuna siku niliota ndoto pale nyumbani, yani niko nyumbani usiku niliota ndoto kama nilienda mlimani.
Samani.
Niliota usiku kabla hiyo ajali ya Jumatatu hii ya juzi. Niliota usiku niko sehemu gari lilipita, lakini lile gari baada ya muda lilirudi reverse. Mimi nikawa nipo kwenye ukingo. Nikaona lile gari linakuja linanigonga mimi, mimi ikabidi niserereke ukingoni. Na lile gari basi likawa limeserereka ukingoni. Lakini lilipofika tena ukingoni likarudi linataka kunigonga, lakini nikalikwepa. Baadaye lile gari likaendelea safari. Bale tu nilipoamka
Angalia ndoto ilivyo. Unabii, Roho wa Bwana akampeleka kwenye nini?
kwenye ndoto,
Kwenye ndoto tena ile amkumbushe. Na ndoto uliota lini?
niliota ndoto ya namna hiyo kwamba gari ilikuwa ajali imetokea Jumatatu, ndoto ile niliota Ijumaa.
Mwezi wa ngapi uliota? Kwamba anaambiwa ulichoambiwa na nabii ofisini kinaenda kufanyaje? Kutokea. Ehe.
Basi lile gari langu wakati huo gari, wakati naota hiyo ndoto, gari ilikuwa garage ni mbovu. Sasa ile Jumamosi asubuhi nikaipeleka garage kuirekebisha.
Mhm.
Ile gari kakaa garage pale Jumamosi, Jumapili, Jumatatu akanipigia asubuhi fundi kwamba gari lako tayari njoo chukua. Nikaenda kuchukua lile gari. Lakini pale ninapoishi kijijini pale kuna rafiki yangu ambaye tulikuwa marafiki. Alikuja pale japo nilikuwa nimechoka, akaniambia kuna familia yangu inatakiwa ipeleke galapo.
Mm.
Sasa kwa sababu ni rafiki nikamwambia nimechoka, hatuwezi kufanya siku nyingine.
Mhm.
Akaniambia yule anahitajika kazini siku kesho, siku ya Jumatatu. Basi kwa sababu nimechoka saa 11 nimetoka kazini na nimetoka kule kufuata gari, ikabidi nichukue ile gari nimpeleke. Njiani nikasafiri, nafikiri watu wanaotoka Galapo waliona hiyo ajali Jumatatu pale Korongoni. Yaani huwezi kuamini kama tumetoka salamu. Watu wengi walifika maeneo yale wanasema wakati naendesha nilikuwa kwenye mwendo wa kawaida.
Ilikuwaje ajali?
Nili sehemu moja kuna kona, daraja la kwanza, daraja la pili kama unaenda Galapo. Ile daraja liko kama unaingia alafu unaenda kulia. Sasa wakati naendesha niko kwenye upande wangu, akaja bodaboda kama alitaka kunielekea moja kwa moja. Sasa katika akili ya kuendesha nikasema ngoja nimkwepe. Wakati namkwepa yule bodaboda akapata upenyo wa kupita. Alipopita mimi gari nikataka kurudi sasa. Kurudi ikashindikana. Yaani baba, ile korongo ni refu kiasi kwamba ule ukuta wa ile nyumba. Gari likatoka kule juu likafika, likageuka, likageuka mara ya pili, mara ya tatu ikagonga na kichwa, yani pale mbele, likaenda likakita. Lilipokita likabinuka, tairi zikawa juu, sisi tukawa yani sisi tukawa tunaelekea chini miguu juu. Na mule ndani nilikuwa na watu watano, yani watu wanne pamoja na mimi watano na watoto wawili. Yaani Mungu ni namshukuru sana kwa sababu hivi unavyoniona nilikuwa dereva na ni mzima, na mchubuko niliopata ni huu hapa kidogo na hapa kwenye goti, lakini watu wengine wazima.
Na wengine watu kwa wazima.
Mama mmoja alipata bruises hapa, lakini nafikiri leo anaruhusiwa hospitalini.
Hebu makofi na vigelegele yenye nguvu kwa Yesu aliye hai. Angalia. Nikakupa historia kwamba 2019 ulisha kuna ajali ambayo ilikuwa imetegeshwa.
Ndio, ndio.
Na ilitokea hivyo hivyo kama nilivyokuambia.
Ndio. Ni katika mazingira kipindi kile sikuwa na gari, kwa hiyo nilikuwa nasafiri, unakuta ni mshike mshika barabarani.
Ni 2022 nikakwambia, ukaiona kama ilivyotokea.
Ndio. Ndio.
Nikakwambia mbele yako kuna ajali mbaya yenye kufanyaje?
Ndio, ndio. Ilikuwa ulisema hii ajali inaweza ikachukua maisha yako, lakini kwa jina la Yesu huwezi kufa.
Inaweza ikachukua maisha yako.
Ndio.
Lakini nikamwambia hautakufa, lakini ishara utaona.
Hautakufa. Utaona.
Mungu uliye mwaminifu, asante maana umenitumia, nipo tayari mimi mtumishi wako. Aendelee kunitumia kwa ajili ya watu wake, ili watu wapate kujua kwamba kuna Mungu aliye hai na kuna nabii wa kweli wa Mungu. Ee Bwana, endelea kunitumia, yafungue macho yangu usiku na mchana. Nipo tayari, nilikuwa tayari, nipo tayari na nitakuwa tayari. Ee Bwana, asante maana umefungua zaidi. Amen. Najua kwa nini nimeomba maombi haya? Najua iko hivi. Nimesema kizazi cha leo kinahitaji nabii wa kweli wa Mungu. Sio kupiga story story tu ambazo hazipo. Sio kumuona mtu kwa sababu muonekano wa nje akaanza kutabiri tabiri tu ambavyo tu ni vya akili yake. Kizazi cha leo kinahitaji nabii wa kweli wa Yesu, atakayeongea vitu na vitu vikaonekana wazi wazi. Sitaki mimi kuongea mengi, ila nampa Mungu utukufu.
Amina.
Sasa katika hili imani yako imejengekaje juu ya habari ya Nabii Frank?
Yaani mimi nina imani kubwa na wewe sana. Kwa maana kitu ulichonitabiria, vyote vile ulivyonielekeza, vyote vimeenda pale.
Mimi naomba moja, usiache ibada.
Amina.
Naomba ili tukio lako, naomba utawapa watu wa media baada ya ibada.
Amina.
Video kama kuna video na kuna picha, naomba utawapa.
Amina.
Mungu akulinde, akuepushe na mkono wa adui.
Baba, naomba, ninapambana kuhama kutoka kile kijijini.
Kutoka kijijini, leta mkono wako. Nimekutoa, nimekuleta mjini. Nenda akae.